Yes, msikilizaji, hii ni ratiba inayoonyesha Simba Sports Club na Young Africans katika mwezi huu wa Januari 2023. Tukianza na Simba Sports Club, ratiba yao inaonyesha kabisa tarehe 3 watakipiga na Mlandege FC, lakini tarehe 5 ni kwenye Mapinduzi Cup, hiyo watakuwa na KVZ, na watatoka hapo waende tarehe 17 baada ya tarehe 5 kukipiga na KVZ. Tarehe 17 watarejea kwenye NBC Premier League, ligi kuu, ambapo watakipiga na Mbeya City, na wakitoka hapo Simba Sports Club watakwenda kukipiga ugenini na Dodoma Jiji. Itakuwa ni tarehe 22, na baada ya tarehe 22 Simba watakuwa kwenye Azam Sports Federation Cup tarehe 27 hadi 29. Kwa upande wa Young Africans, wao tunaona kabisa tarehe 4 Januari wataanza kukipiga na timu ya kule Zanzibar katika uwanja wa Jamhuri. Timu inaitwa KMKM. Hiyo ni moja wa timu ambayo iko kwenye group la Young Africans, na baada ya kukipiga na KMKM watakipiga na Singida Big Stars tarehe 6 Januari hii 2023. Kumbuka Singida Big Stars naye yuko kwenye kundi la Young Africans kwenye Mapinduzi Cup. Akitoka kupiga na Singida Big Stars atakuja tarehe 16 mwezi huu wa Januari kwenye ligi kuu akipiga na mbabe wake Ihefu ambaye ndo timu pekee ambayo amekwisha kumfunga Young Africans katika msimu huu wa 22-23. Lakini baada ya kukipiga na Ihefu atarudi tena kwenye ligi kuu, itakuwa ni tarehe 21 mwezi huu wa Januari akipige akiwa uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa kwenye ligi kuu NBC dhidi ya Ruvu Shooting FC. Ruvu Shooting FC, huyo ndo Young Africans. Lakini baada ya kukipiga na Ruvu Shooting tarehe 27 hadi 29 kutakuwepo na michuano ya Azam Sports Federation Cup itarejea tena. Kwa hiyo kati ya kuanzia tarehe 27 hadi 29 hapo ndo tutajua tarehe sahihi ambapo Young Africans atakutana na timu pinzani kwenye kombe hilo la Azam Sports Federation Cup. Msikilizaji, hizo ndo fixtures za timu hizi pendwa mbili, Young Africans na Simba Sports Club katika mwezi huu wa Januari. Asante sana, endelea kupata updates zote zinazowahusu Young Africans na Simba Sports Club. Bye bye for now.